Unataka kuolewa?
Eh, nataka kuolewa.
Sema tu.
Huyu msee hapiki, hata kama food iko kwa nyumba, hapiki.
I'm here to tell you right now, we don't care.
Nimfulie, nimletee.
Let me tell you something. We don't care.
Nikishachoka nimechoka, mi sipendangi kuomba.
Okay guys, how are you? I hope you are doing fine wherever you are. Yes, I welcome you all to this another episode where we are going to react to a special video from Comrades Flavour. Yes, this was originated some few weeks ago, but I still find it very, very relevant to our cause. Yes, as you have seen, that was the climax. Yes, where Comrades Flavour was asking the lady, are you serious? You want to be married or you want to be a housewife or something like that? And the girl or the lady said that she was very, very interested in that arrangement. But what he had discovered was not synchronizing or was not synonymous with people interested in marriage. But she was arguing that, hey man, this guy doesn't cook, doesn't do anything, he's not employed, he just, I mean, stays idle at home. What should I do? This is how it started.
Kazi yetu tu ni kumotivate watu wapendane na watu wasidanganyane. Juu hapa Nairobi watu wanadanganyana sana. Siwezi jua kama nadanganyana, but ombi langu ni msiachane. Mko na mtoto? Niangusha.
Atakuja tu, atakuja.
Ama ameweka wire mesh. Na siku hizi vitu wanawekanga wire mesh kwa hii mkono. Unajua hizo zinaita, mnaziitanga aje?
Like, ni lazima ufanye vitu na plan.
Lakini unazijua, si ndio? Lakini haujaweka wire mesh hapo. Wanaekanga bana, wanasemanga unaweka ma blank shots.
Lakini haijaweka.
Haiko. Hebu guzaguza mkono ya left ndio wanaiweka.
Haiko, nimesha confirm.
Usha confirm. Kazi kwako. Mi next year nikikuta such a type nataka either nione balloon hapa mbele ama nione ka junior kama tunabeba. Kwa sababu msichana ni kama maembe. Na advice boy child, msichana mrembo ni kama maembe. While you wait for her kuiva, mtu atamkula na chumvi. Hakuna mtu. Kwanza unaona amevaa green. Kuna mtu atamkula na chumvi.
Ah,
Umekaa for how long sasa?
Like 4 years now.
Years.
4 years.
Na mnacheza chini bana bro, unaniangusha.
Venye nilikwambia plan.
Bana, wababas wako serious hapa nje. Hakuna plans. Mimi nakwambia hii kitu personal iliniuma, ndio maana nilianza hii kazi. Kuna msichana niliacha juu ya hizo plans na ngoja ngoja. Vile tuliachana, after one month nilisikia kuna mimba. Iliniuma hadi nikachekwa na marafiki. Sitaki uchekwe.
Sorry.
Tafadhali.
Siwezi chekwa, najua tu.
Mnaishi in the same house ama kila mtu na
Yeah.
The same house.
Unaniangusha. Unaangusha hata wanaume. Sija tu niwashie hiyo kitu niambie vile huyu jamaa anatuangu. 4 years same house unafanya nini? Plan gani? Okay, plan ni gani?
Plan ni kutafuta pesa kwanza.
Achana pesa. Wewe unajua na pesa ikikata.
Haiwezi kataa.
Pesa inakujanga na reasons. Balloon ikiwa hapo utatafuta pesa na bidii kuliko sahi.
Unajua haina haja. Haina haja ulete mtoto sahi na atakuja kuteseka. Hamjajipanga.
Okay.
Unaona?
Utajipanga wewe. Unadhani kujipanga inakujanga hivi? There is a reason ndio maana walisema mtoto kuja na sahani. Saa zile ushaeka hivi. Hata unajua saa hizi una bidii ya kuhustle sana. Saa hizi hata uko tu freestyle. Juu una majukumu. Hata mkichoose kulala njaa mko tu sawa. Lakini even for a woman, unadhani ile time yenye uko na mtoto unaweza kubali mtoto alale njaa? You can do anything for mtoto to succeed and that's how you become successful. Sasa tunawapatia bad advice. Ile siku utamwacha hivi, utashangaa kumbe yeye ndiye alikuwa na plan, wewe ndio hukuwa na plan. Fanya mambo. Fanya mambo. Ukiwa na msichana mrembo, fanya mambo.
Nafanya mambo.
Fanya.
Lakini si sahi.
Itakuja na sinia hata si sahani.
Si sahi bro.
Okay, guys, there's been, I mean, a series of discussions, all right, surrounding this couple's tenure into living together or into marriage. They've been together for 3 to 4 years and they had no kid. And Comrade Flavour was worried, why don't you have a kid? And they were saying it's because of planning. Okay, they planned and agreed not to have one because they wanted to first have money, have pesa. But now, Comrade Flavour was saying, oh, with that objective, there's a risk that there are mbabas outside there who can as well utilize your woman because she's not busy, she doesn't have kids. All right? If she had kids, she would be committed to the family.
Juu ya venye ananipenda. Unaona? Na venye pia mimi nampenda.
Unaona.
Vile ana smile tu, vile una smile tu ana yaani hiyo smile ni sarcastic. Acha hata niulize, ni aje mzito? Mmesubscribe? Kuja niwaonyeshe tu. Mami hata we kuja tu. Tafadhali tu. Haujaioni sura? Acha tu ni dakika moja tu. Mami, hujaioni sura before? Na vile natembeanga huko hamnijui wote. Uko na YouTube hapo? Tafadhali tu acha niwaonyeshe, mni subscribe yetu. Nimetembea maeneo yenu.
All right. Just to break ice, okay, Comrades Flavour is doing this for the purpose of gaining content online, but at the same time, to increase his subscribers, he has to approach everybody on the street to ensure that his subscriber base grows. So please do not be paranoid.
Enda tu ukiangalia ndio hiyo ya kuonyesha.
All right? That's a marketing scheme. I mean, a marketing skill which you can borrow to when you're doing your business.
Ni couples wako na ile wanafanana.
Try to talk to people.
Acha nikuulize swali ile honestly, mami, ni roho yangu tu because normally show yetu sana sana reason niko interested na couples, tunapenda kuangalianga masimu sana, watu wana cheat ndio wasidanganyane. Na sijui kwa nini roho yangu inaniambia hamwendi mbali na mnaenda mbali. Mimi siwawishi vibaya. Nikiangalia simu yako kwa sure, kwanza unaweza nikubalia niangalie simu yako kama una cheat?
Look at her face, guys. Look at her face, her eyes.
Acha tu tuangalie ndio ni mimi nifurahie.
Lakini
Achana hata na yako kwanza.
She was sensing, she was hiding something.
Nataka tu yani ni roho tu.
Mbona unaanza na mimi kwanza?
Unajua, juu classes zangu, sorry, classes zangu, sitaki hata kuanza na yako. Classes zangu ni yeye amedifa zote. Wanasema the longer the slit the shorter the marriage.
Ah, those are just hot.
Mademu watatu. Yani zote.
Hata singekuwa nimechora tattoo, umenipata Na
Asingeanza na wewe. Na ungekuwa na slit.
Sasa ni juu ya tattoo ndo inafanya unaanza na
Eh, ndio naanza na yeye. Tafadhali tu ndio roho yangu itulie.
Like I said, guys, the latest feature, I mean, the way she looks, her mannerisms, her eyes, the way she played with her eyes, I mean, her demeanor, all those things could betray her. All right, she was betrayed by those features or by the way she was presenting herself, or just acting in front of the host or the skilled and experienced loyalty test checker, Mr. Comrades Flavour. Yes, those things, I mean, those manners betrayed her just before the phone was checked. And this actually propelled a sense of checking thoroughly her phone. And Comrades Flavour was so invited and would witness that her demeanors were proven correct.
Tafadhali ndio roho yangu itulie.
They were synonymous with the cheating behaviors.
You are in this together. Do you have any last words in case of any bad news? Ningekuwa na uwezo ile issue inakuwa watched international, ningemwambia give her the last kiss, but sikuona ile, lakini ni kuanza ni ile kwa hii scale ya timetable ni wewe umefall on the wrong side.
Like I said, as Comrades Flavour was so interested in checking the phone, given that he had already presumed that the woman could be on the wrong side, he had to ask the husband if he had or if he was having some last words, because before checking the phone, he was convinced, I mean, Comrades Flavour was convinced that this was a cheater. Hey man, are you going to be, if she was a wife, were you going to be settled if the host was actually suspecting your wife to be a candidate for infidelity? That was, I mean, something attacking.
Hapa inbox iwezi kosa more than 50 million messages. Lakini wapatiangi go ahead.
Million.
Ukishaoa mrembo lazima uvumilie.
Was she a business lady?
5 years of madness.
Akikuacha usilie kwa choo.
Nishaeka mambo yangu. Anyone using your phone? Naulizanga in case of excuses mapema. Ah, no.
God have mercy upon us.
Nobody.
No. In Nairobi, when you meet a girl, the first thing when you are checking her phone, juu una hii code, but hiyo code sitakuonyesha.
She was the only person using that phone.
Nikaweka password tu kidogo. Na anza na the word honey, come, pregnant. Naona hizo abortion. Naweza kaa na bibi kumbe asha abort watoto wako hata 10.
So, bear in mind, this gentleman had been given the chance to say the last word to his woman, but he couldn't say anything. Why? Because this guy from the word go loved his woman. He was prepared to stand by her. He couldn't go anywhere. And from his demeanor, from his posture, you could tell that this was actually some parasite type of a guy. He couldn't go anywhere from his source of blood. Okay, so I mean, look at his stance. He's somebody who just is ready to hear the story, but not prepared to go anywhere. All right, but now it seems Comrades Flavour is ready to unearth something.
Good morning. My name
Let us continue watching, guys, because this is about to go south.
Sisemi wewe. Yani vitu nacheka.
Okay, sorry.
So tunaanza na the word honey.
Good morning.
Have you ever used such a word before?
Maybe tukiongea kwa text zetu.
Ukiongea na yeye. Let me see.
Okay, my name is Caitlin.
How have you saved him meanwhile?
The woman saying maybe during our chats we could send those,
Babe tu.
My name is Caitlin Straw.
naughty words to one another.
Honey is not there. Nakusalimia place umetika.
So the first word was not there.
Smash.
Let us see if the second word was going to be found.
Not there.
So the woman was passing.
She's faring well.
Those words were not being found.
BNB. Hata Mirema unatafuta, mtu akitoka around unatafuta Mirema. Unapendanga Mirema? Acha nitafute Mirema, nimeona unatafuta FUCK. Usiniulize which word is that, but
English Premier League.
hizo ziko mingi, sasa acha nitafute.
Manchester United.
Umesema umemsave aje?
Babe.
Ziko, sitaki kuangalia yako na babes. Acha tuangalie.
So that word was found from a series of chats, which ignited some trouble. If the guy, like I said, if the guy was prepared to end the relationship, from that moment he should have sprung like a kudu or like a hare running from a lion or from a dog. But this guy was just composed, even with the evidence that a certain word which is not welcome was found in his wife's phone. That's a terrible reaction, isn't it? Yes, something weird. Yeah, there is some DNA of weird character in this guy. But maybe these are those individuals, or he represents a certain population in the global universe of men who do not just panic for nothing. They wait for serious adrenaline arousal things to happen or to be presented before their eyes.
Iko kupa ni roho tu ilikataa tu. Tulia tu bana. Tuongee men. Ulienda men's conference this year? Ama ulipelekana date?
Nilipelekana date.
Ai, hiyo.
So they were on a date on this particular day.
Te llamo para que venga a recoger la paella. Y me acuesto en sur, allá para abrir el restaurante que era el arroz.
But now he found himself on the men's conference.
Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paella. Venga, las 2 de la tarde ya están aquí.
And we know that the men's conference is not an easy road, is not a child's play.
Mira el bañador, la chancla. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme la chancla y el bañador.
It is a conference for serious matters.
Voy a la playa, ya subió la marea.
Are you prepared, guys, to hear what obtained from this conference? If you are, please stay with me. Things are going to turn upside down. But when we are, what is you waiting for that? Tell yourself,
Y la encontré porque estaba la ballena agarrada entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro.
one day these things could be mine, or one day it could be me.
Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera
What will I do?
Sasa hiyo
So learn from
que a dónde está la paella.
bado utaona vile ulimpeleka wapi date?
others who experienced the same things.
Sasa nini hapa tu
Ay, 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 ay. Na nikakutumia. Tusome tu na wewe ni fact. I'm sorry, ma'am, for yesterday, but those Nigerians were too much. I thought it was just a threesome, but they ended up bringing other men. I cannot withstand more than two men in one session. Lazima ningejam. Plus those guys fucks the whole night. Tuangalie hii ni gani? Hata hajazidelete. Madam Esther. Calls, calls, tuanze na hapa. I'm sorry mami, umeona. Oh, mama akasema it's okay, did they hurt you in any way? But imagine CD busted and they were so rough, but it's okay, I can handle. Hey.
Which means aliendelea tu bado na bila CD.
Sorry for that. It's okay, ma'am. Hey, mama was requesting for a day off. I'm not feeling what calls, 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 calls. Thanks a lot. I hope you don't leave me out next week and I can. Anaitwa Maureen.
Yeah.
Ati, hey Maureen, I need you next week in Loresho, high profile client. Behave well and do as he instructs. I will, ma'am.
So the chats were between Maureen, which is, I mean, who is this lady we are watching here, and a certain lady who is called Boss, right? The chats are talking about the business they do, right? So she was explaining that she had had an encounter with certain men, and it did not turn out to be what she ordinarily expect in those encounters, and she was seeking some day off so that she would be relieved of whatever pain she had sustained during the encounter. But now the encounter is not pleasant because, as you can see on the screen, the husband is shocked that such encounters were not expected of a married woman, let alone his wife. Guys, Comrades Flavour, I mean, always ask, how much do we know our partners? And you guys simply say, oh, we know our women, we know them and so forth. You do not know them. You do not know your husbands.
Okay, bibi yako anafanya nini?
So pay attention.
Anafanya kwa kasino na ashaniambia boss wake anaitwa Esther.
Ah,
So mi sasa sikujua hizi ndio vitu anafanya akienda huko.
hiyo ndio kazi.
So this lady had managed to, I mean, avert or circumvent this guy's controls or her husband's internal controls by telling him that she was working at a casino. And the husband, as I have already indicated, is somebody who is so very much passive that he couldn't give himself one day to do some follow-up, to go to his woman's work, just to appreciate, to appraise himself of what his wife was doing. He never bothered. Like I said, he is such type of man who are so indolent. They are so sedentary. They are relaxed. They don't know that there are other variables at play in the outer world. Oh man, they are living in Fantasyland. Or let me just say,
Shit.
Hiyo hata sijaenda mbali yenye nikianza kutake forward utafake.
they are staying in fantasy.
Mami, unawako wapi?
Casino, but iko Westlands.
Westland. Casino. Okay.
Hizi ndo vitu naenda kufanya kasino.
Yeah.
Okay, all right. The men now, like I said, when they are given plain, I mean, glaring evidence, that's when they start to act. But sometimes it will be too late. Now, the evidence is now there before his eyes. He now is now asking is the probing question: is this what you do? You say that you work at a casino, but is this the casino job you intended to tell me or you meant? And as you can see, the wife is staring at the phone, shocked. The reason for the shock, especially when these cheaters are caught, is because they would have done some hygiene, deleting the messages and so forth, thinking that when you delete a message on your phone, it has gone forever. It never goes anywhere.
Onyesha hata kuzumia. I'm sorry, mom, for yesterday, but those Nigerians were too much.
Only a simple code can retract it.
Seriously?
Very sure you know those messages.
Hizo ndo vitu natoka kwa nyumba ukienda kufanya.
Babe, nilikuwa nimekutrust.
The whole debt has been destroyed.
What are these?
So relax. Ni nini?
Haya, confirm.
Relax.
Any job, babe.
Job gani, babe? Job gani unaenda threesome? Surely.
So the woman is too, having the audacity to say it was job. They were job texts or job messages. Guys, where on this earth do we have such type of job? Is it job? I understand certain jurisdictions. Yeah, it is job. It is recognized in those jurisdictions. But if it was a recognized job, why did she hide it from her husband? That is the question that needs some answers. If it is a recognized job in their jurisdiction, why didn't she come out open
Kuna
Ni job gani?
to tell the partner?
beshte yangu anatumianga simu yangu.
Ah ah. Ulisema kuna besti yako anatumia simu. Ni wewe peke yako tu unatumia simu.
Sikuwa nafikiria straight.
Anaitwa Maureen pia. Mawesi Maureen.
Mimi ni Maureen.
Babe, hizi nini surely? What are these? Mi unaniacha kwa nyumba unaenda kufanya vitu kama hizo surely.
So the woman tried to find some defense by alleging that the messages were written by her friend, her bestie. Okay, that gives some sense that she was reasonable to some extent. She realized that those messages were so dirty to be owned by anybody. But the question still remains, if they were job messages, why would she have to throw them or to pass them to a bestie? The reason that she didn't want to own them or to be associated with those messages is because they were bad messages. They were naughty. They were not messages expected of a married woman, an African woman for that matter. Guys, these are serious issues. Like I said, today it was for this couple, but tomorrow it could be you. It could be your partnership. It could be your marriage, which will be at stake. So be careful.
Babe, mimi nilikuwa nimekutrust. Hizi nini unanifanyia?
Ni nini pia mi nakutrust.
Na hizi nini? Hizi zijapatikana kwa simu yangu, hazijapatikana kwa simu yangu.
Ni job.
Si imepatikana kwa simu yako?
Wewe umetoa simu yake, simu yako hujatoa?
Mi simu yangu haina shida. Mimi naweza mpea angalie.
Bado haijatolewa.
Naweza mpea angalie.
Ni nini?
Anaweza mpea angalie.
Nike password nikiangalia ukitu explain hii job. Hii job yako ni job gani?
So the man, the husband, has volunteered to have his phone checked. He's so confident that such type of dead messages are not going to be found. But tell me, I want you guys to give me an answer in the comment section.
Ya casino iko Westlands na work night
Sasa sasa
Is this guy
shift.
ukiwork night shift, hiyo ni night shift. Hii yenye nao Madam Esther.
loyal to?
Huyu ni boss wangu.
Babe, unajua sasa unasikia tu unaniudhi. Hizi ni nini sasa? Siku expect unaweza kuwa na vitu kama hizi kwa simu. Hizi ni nini sasa? Unanifanyia nini?
Ni job.
Ah ah, nimekosea wapi unanifanyia vitu kama hizi?
Ni job.
Ama we ni escort.
Job gani? Job gani unaenda threesome? Hiyo ndio job umepata? Hii Nairobi mzima.
We?
Hiyo ndio job unaweza fanya?
So the woman still insists this was job. These were job transactions and there was no need to panic about them. But the husband is very, very furious, very, very affected.
Ni sipeangi.
Sasa mbona una shout?
Na short juu inaniuma. Hizi nini?
Why are you shouting?
Hizi nini unafanya surely?
So the woman still takes the stance of controlling. She seems to be the head of the family. She seemed not to have been affected by the discovery of the messages. She's playing passiveness.
Hizi nini unafanya?
Unajua mimi sidhani kama you're supposed to complain kwa sababu mimi ndo nafanya kila kitu.
Really? Now you are serious right now?
To be honest, mimi food mimi box yenye amevaa mshwa ni mimi.
Nani ulipa rent?
Si ati ya mshwa ni mimi.
So juu
So she's actually ranting that you need to be careful the way you are shouting at me because I'm your provider.
unanifanyia hizo vitu, you have the right to go Cheat on me, si ndio?
Kila kitu yenye nafanya hapa it's for our own benefit.
What if ukiniletea ugonjwa at your own benefits?
Why are you shouting? Mbona una shout?
Juu inaniuma, hizo nini unafanya surely?
Mbona unanishautia? Mbona unanishautia?
Hizo nini unafanya?
Mbona mi sidhani no, mi sidhani kama
Mimi unaniacha kwa nyumba, unaenda kufanya vitu kama hizo huko hivyo. Surely.
So the husband is being given the conduct, the code of conduct, that he should not shout at her, okay? Because kila kitu, everything he's wearing has
Bro, mimi
hufai
been provided by
napenda huu dem.
kunishautia.
her.
Design nyingine yenye singefikiria naweza fanya vitu kama hizi. Huyu dem ananiachanga kila siku, anaendanga job.
Umeenda hiyo kasina nafanya.
Sijaienda huko, sijui hata hiyo kasino inasikianga tu iko Westland but sijaijua specific place mali iko. Unaona? Huyu mtu amesave hapo Esther sijui boss wake anashinda akimcall.
Kila kitu yenye no, kila kitu yenye nafanya hapa is for our own benefit. Sawa?
Yes. What do you think about this comment that whatever I was doing was for the good of the family, for the benefit of everyone in the family? Guys, shall we castigate her?
Benefits gani?
Shall we punish her for that statement?
Kwenda kuuza mwili yako ndio benefits unasema?
So, aukulangi? Sasa nikikuacha utaanzia wapi? Hakuna. Mi nakupenda, nakupenda juu unanipea mechi safi.
Hii NAIROBI mzima ule.
Acha nikwambie. Nothing else.
Seriously.
So the woman still maintains that she loves him, she loves the guy. Whatever she is doing is for his own good, for the good of both of them.
So
Uko na mimi juu ya mechi.
Shall we
upende for any
Nothing.
penalize her?
other reason.
No, hakuna.
Uko na mimi juu ya mechi. Hiyo tu.
What else? What else?
Na ndio maana umzali.
Mbona nizae? Ni wewe uko venye una kazi uko ready kulea mtoto. Juu since mimi ndo nafanya kila kitu.
Like seriously, hiyo sana unaniongelesha.
Ma relatives wake wanakujanga kwangu and I provide everything.
So she's saying that it is evident that we are not ready to have a kid because the husband is not working. I'm the one who is providing for the family. I'm also providing for his own relatives. So he shouldn't say a word. He shouldn't complain. He shouldn't say anything.
Kama una provide everything ina mean
He just have to keep his mouth
Wewe unaweza fanya.
unicheat.
shut.
Si saa zingine unaniombanga pesa ushaisikia, oh, sina sijui nini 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 na kutumianga.
Babe, unajua hadi mimi ni kazi tu nilipoteza.
So what does that have to do with it?
So juu nilipoteza kazi juu sana kaa hiyo unataka kunifanya vile unafikiria, si ndio?
Ai, mimi usiniambie hivyo. This is NAIROBI. Ni lazima uniweke vizuri. Nini?
So
So in a way, she's saying, husband, you need to wake up because this is NAIROBI. Remember, I'm supporting you. Whenever you need cash, you always give me a call and I give you the money.
juu ya ulienda kufanya vitu kama hizo. Ulitafuta tu kazi zingine ukakosa, ukaona ufanye
Why are you complaining now?
Ni nini una complain na nakuprovidianga?
hiyo kazi. Juu inaniuma. You are mine. Unaenda unauza mwili yako huko. Ati ndio kazi unafanya kwa kasino, surely.
Oh, umeona nini? Nimekwambia hiyo ni job. Umeona imeandikwa nini, Madam Esther?
Job gani iko na threesome?
Achana na simu yangu.
Threesome gani mnaenda kufanya huko?
So, oh man, this was a very, torrid task to do, reacted to this video.
Hadi CD sijui kabasi.
I tried to cut it short, but
Hizo nini unafanya?
I couldn't.
Imagine you're not supposed to talk to me like this. Hufai kuniongelesha
Kwa kama
Nafaa
hivyo.
ndio demu wako hata nimeshindwa hata kuwekelea simu.
juu wewe ni wangu. Wewe ni wangu, nafaa kuongea vile nataka.
Mi ni wako, unanilea.
Yeah.
You take care of me. Why are you saying I'm yours? That question was paining, guys. That question was a killer, was just,
5 years of madness.
murder. That was a difficult question.
Like mi ndo najifanyia kila kitu, nywele, bag, nini, kila kitu hapa ni mimi. So why you shouting? Why you questioning?
So
Guys, if you're not providing for your woman, do you really, really have the audacity to ask
It don't make sense. It don't make sense at all.
Like seriously, hivyo unaniongelesha saa hii.
on how she found or finds the money?
Kwa kila kitu nakufanyianga.
Unanifanyianga nini? Kama si mechi.
Oh man.
Unanifanyianga nini?
Sasa huyu dem ananipenda juu ya mechi.
Hakuna.
Seriously.
What?
Mimi nikiwa wewe
Nilikuwa nimetrust huyu dem
You know me, guys, what we think.
kimbia tu, siwahi angalia nyuma.
design.
Nilikuuliza hata amekufanyia favor.
We are not condoning infidelity, but
Buri, hizi ni vitu gani unanifanyia?
Umeona hizo vitu hata ni roho Mercedes na basta tu unajua uko na ugonjwa ama.
some of the things, especially when you're in NAIROBI, some of the things
Unajua nini pia wewe?
Mimi nasema tu tena.
are sensitive.
Hiyo ni text amesoma, si ati anaongea kitu ajui. Amesoma hadi mimi nimeconfirm.
Aya, what's your problem? Unataka aje? Juu najua hadi sahii nikikwambia like uende uchukue vitu zako, kila kitu yenye nimekununulia starting without four.
God have mercy upon us.
Hiyo simu yenye uko nayo. Utaanzia wapi?
Oh, she's saying now, oh, okay, they are now about to just let it bear, or to just cut the story short. She's now about to send some marching orders to the man. So she's saying that, okay, fine, if you are offended, just go and pack your things and leave my house. Oh, man. And this guy is not employed. Even the phone he's bragging about to be clean, that phone has been bought from debt money. So he should just put himself under control.
Sahii utafika wapi Kisii? Utafika je Kisii? Mi ndo nilikutoa nikakuleta Nairobi, utafika wapi?
So juu hizo vitu zote. So wewe tufanye vitu zingine huko niletee ugonjwa ati juu unanilea.
You don't have the audacity ya kunishautia na ya kuniambia kitu yenye nataka. Mimi najua kitu yenye nataka.
Hii ni health, ona, hii ni health yangu tunaongelea hapa.
Na nimeshakwambia.
What if ukiniletea ugonjwa? Ah ah, what if ukiniletea ugonjwa?
Wewe ushaisikia nimekuletea ugonjwa? Ushaisikia?
Ni juu sijajipima, sijui.
Umeona kitu yoyote, like umeona shit yoyote, hujaona? So why you complaining?
Mtu anaenda
Her argument is a dangerous argument. The fact that the chats were not having traces of STIs, AIDS, and so forth in them doesn't mean that she is
threesome hadi more than threesome.
Ah, we kwenda huko usiniambie.
playing in the safe ground.
Wewe ni porn star, si ndio?
She's actually playing in the dangerous ground.
Unaona tu unakula tu huko nje alafu unanikujia hapa ati unanipenda.
Oh my God.
AIDS is there, guys.
Ungekuwa
Be careful. HIV AIDS kills. HIV AIDS is there. Other forms of diseases from these other associations, sexual associations, are always going to be there and
unanipenda huko unafanya vitu kaa hizo.
So shida yako ni nataka aje?
hound you. So please be careful.
Hizo ni madhara gani unanifanyia? Hii ni aibu gani unanifanyia?
We niambie unataka aje? Juu mimi sipendi kuongea hadi wewe vizuri unajua.
Nilienda nikakuintroduce hadi kwetu.
So kwani mama wangu hakujui, brother wangu hakujui?
So the woman is saying, oh, if you're offended, please just go, right? What? Okay, just choose what you want to do, because even my mother and my brother do not know you.
Wanajua kazi unafanya? Ah ah, wanajua kazi unafanya?
Hiyo inahusia aje? Bora pesa inaingia. Wewe unajua napata how much monthly?
Hizo pesa unapata monthly, ungetafuta kazi zingine huko nje ndio ufanye.
You don't know.
Wewe unaniambia nini shwari?
Pia wewe ungeenda utafute kazi.
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Unanipigia kelele. Please.
So nakupigia kelele sasa, si ndio?
Please.
So uko comfortable tu na hiyo kazi unafanya.
So the woman is saying, oh man, you're making noise to me. Okay, you're just making noise. I'm not tired, right? Just get out of my sight. In a way, that's what she meant.
Kwa tu sawa. Juu hakuna kitu yenye sifanyangi.
Mimi sijui hata mademo anatakanga nini.
Mi natoka job late, nakuja na nimpikie, huyu msi apiki, hata kama food iko kwa nyumba, apiki, nimpikie, nimfulie, nimletee, nimwekee.
Sijui hata mademo anatakanga nini wewe.
No, ni make sense.
Sasa umepigiwa simu umekata. Huwezi shika.
Siwezi shika because of
So this man, to some extent, did not as well love this woman. He was just using her for survival in Nairobi. He doesn't cook for her. He doesn't do anything.
Sababu mimi hata yenu nimesurrender.
Even if when she comes home late, he would be just seated on the sofa sleeping.
Wewe hizi nini hizi? Unakaa tu na dem tu mzuri, una trust dem kila kitu, unajua tu kufanya vibaya.
And she'll be the one starting to cook the food, everything.
Kumbe huko nje anafanya vitu zake. Hizi nini sasa? Hizi ni gani huyu dem ananifanyia?
Man, why are you doing that?
imagine I'm getting tired.
Hii ni madharau gani ananifanyia? Aibu.
Endeni tu out, mimi si siwezi.
I'm getting tired.
Yes, whatever she was doing in terms of cheating or being engaged in those transactions was bad, but to some extent, please be
You are getting tired of what?
Sasa tumetoka
lenient with her.
Wewe umeenda huko
out. Ni
This
unafanya nini?
pesa ya nani? Pesa yangu.
man didn't love her.
Na tumespend like kitu 40.
Hizi vitu utaniambia ati ni vitu za kitambo.
40. 40K tumespend for a night. Unaniambia nini wewe?
So she said that we would spend about 40K in a night with him just to be funny or to
Huh?
Juu sasa ulilipia, sasa utatangazia kila mtu ati
spend our quality time.
Ni nini
He should not
ulilipa out.
si pia una shout sahi?
shout at me like that.
Why you shouting?
Na shauri inaniuma. Inaniuma hizo nini unafanya huko nje?
You're so funny.
Seriously.
You're so funny.
So, shall we say this guy was loyal? To some extent, he wasn't loyal, but he was just following the rules to survive.
Niambie turudi home uchukue vitu zako, utafute venye unafika Kisii ama
Sasa ndio ulete boy mwingine tena uanze kumfanya vile unamfanya unanifanya, si ndio?
Usiniambie hivyo na pia ushai cheat before mi hata sijui nasema nini. Eh?
Ushainipata? Ah.
Ushai cheat before.
Ushainipata nikicheat?
Ushai cheat before.
Ushainipata nikicheat?
Usiniambie.
Acha kuguess vitu hapa tuvizote.
Hakuna kuguess. I'm telling you kitu yenye iko.
Usiguess vitu hapa. Ona. Unajua nikasirisha by the way.
I'm getting tired.
Unanikasirisha.
Why?
Endeni tu out kama mlikuwa mnaenda
Unanikasirisha.
She's getting tired, and look at her finger. She's somebody who doesn't love violence, but that finger talks a lot.
out. Endeni tu out.
Jaribu, jaribu, utalala Kamiti. Why?
Yeah. Guys, I do not condone cheating, but I'm weighing, I'm trying to weigh
Jaribu, jaribu, utalala Kamiti. Why?
this issue. I'm trying to weigh between the parties. Yes, the guy was not cheating,
Ni kama hujui brother yangu ni nani wewe.
So unanifanyia madharau ati juu ati sasa niogope brother yako.
but there was no love with this guy.
Unaenda huko unakula huko nje alafu unakuja unaniambia nini?
Nimekwambia uko na options. Unaweza rudi Kisii
He has been given an option to leave. He should find his way out.
ama ukae.
Well,
Yaani uko tu serious sasa hii, uko tu serious.
because there's nowhere to go, he won't go.
Uko tu serious hivyo ndio unaniongelesha sasa hii. Yaani mimi unanipendea tu mechi.
Did he really love this lady?
Kama unanipendea nini ulikuwa unataka kufanya nao watu? Ama ni juu ya do?
Nimekwambia kila kitu yenye nafanya hapa it's for our own benefit.
Huwezi fanya kazi nyingine. Aunge
Well, my sister, we do not condone cheating. So that
ulikosa tu
Juu mi ndo na
benefit,
makazi zote NAIROBI ukaona ufanye hivi.
wewe unataka tukae aje?
we don't give you any credit.
Imagine singekuwa napata pesa pia yeye angekuwa anapata pesa.
Mkubwa, mi nimekuadvise achana na huyu msichana.
Tungekuwa tunaishi aje?
Jiheshimu tu, achana na huyu msichana.
Before si tulikuwa tunaishi kwangu before job i lost.
It was a little.
Sasa vile job ilisha ukaniita kwako sasa ulifanyia vitu kama hizo.
Mkubwa, mi nakuadvise achana na huyu msichana.
It was a little.
Lakini kama bado unampenda,
Bro, huyu dem nampenda.
No, you didn't love her. You don't love her. Why don't you cook for her? She won't work.
sawa.
Hizi nini sana nifanyia?
Why don't you wash?
Deni basi out kama unampenda, usimwache.
Why don't you do some household chores?
Kaa na mimi. Mlikuwa mnaenda out. Ama
At least once a
Tulikuwa
mlikuwa mnaenda?
week.
tunarudi kwa nyumba.
Rudini basi kwa nyumba.
You never loved this woman.
Mimi siwasi.
Yaani mimi nakupenda
And since you never loved her, she's finding other men who give her some pampering, some love, some sort of love.
tu, hizi ndio tunaweza nipa nazo, si ndio? Juu sina kazi, sina do.
You opened the doors yourself.
Hivi.
Niambie venye umedecide sahi because I'm getting tired and you know nikishachoka nimechoka, mi sipendangi kuongea.
She's tired. She's a busy lady.
Mbona nilikufanyia nini? Nilikufanyia nini? Unajua right now nimekasirika sasa sijui hata
You're
Oh my
nikwambie nini.
only worried about your
God.
Sijui hata nikwambie nini.
health.
Endeni tu out.
The reason why this guy is angry is because he is scared of contracting HIV AIDS from the wife straight,
Niko surprised. Hizi nini unafanya surely? In the name of money. Seriously, hizi ni vitu gani?
Kwa kwani huwezi pata dem mwingine ama ni huyu tu ndiye anakubamba tu?
but not out of love. I haven't seen an argument about love.
Bro, 4 years si kidogo man.
Sa utaforce kitu haiko.
4 years si kidogo.
Do you love him?
Eh, mi nampenda.
Lakini si ashakwambia nakupenda tu juu ya bed sijui nini. Why do you love him?
Unanipenda tu juu ya bed. Hakuna kitu kingine unanipenda, sina do.
Unipendea nini?
Sasa ni bed tu.
Two reasons why you love him.
Nimeshasema. Hakuna two reason, ni one reason.
One reason, sex. Ni hiyo bro.
Okay.
Basi endelea muende muhave sex kama wewe hutaki ku accept matokeo.
Oh man, even the sister. Oh gosh. But there could be some credit that she loves this guy. She's taking care of him. She's also taking care of his relatives. Guys, yes, we do not condone cheating. There we agree. But I find some sense of love in this woman. But on the other side, on the other hand, when I look at the guy, there's no love at all.
Bro, hii kitu si rahisi. Si rahisi vile unafikiria.
He is only scared of his own personal health.
Sasa basi endeni tu. Endeni kwa nyumba.
He's only worried about his personal interests, not of the couple.
Unataka aje? Niambie unataka aje?
Sasa ananiuliza ati nataka aje? Juu sana kaa kwako utaniuliza vile unafikiria. Utaniuliza tu venye akili yako inakwambia.
Kwani home kwenu umefukuzwa bro?
English Premier League.
Siwezi rudi home nikae na madhe bro. Aje?
Manchester United.
Sawa. Mimi hata sawa tu.
Tarudi aje nikae na madhe?
Kana
So our guy is not prepared to go anywhere.
mimi siwezi kuwapiga sasa.
Guys, I'm now being forced. Yes, he's forcing me now.
He's convincing me that he loves this woman, but I'm still skeptical because if he couldn't feed her, if he couldn't cook for her while she'll be at work, then where is the love? That's the main argument against this guy from my side,
Endeni basi, mimi siwasumbui.
at least from me.
Surely. Mimi nakupenda hivi ndio unanifanyia.
Kitu yenye uelewi hapa, like kila kitu yenye nafanya it's for our own benefit.
Benefit gani? Unaenda kuna wewe sasa ungekuwa unasikia, wewe sasa ungekuwa unasikia ati naenda nakula wamama huko hivi alafu nakuletea pesa, ungekuwa una feel aje?
Kwanza you are jumping into conclusion. Unanijudge haraka. Hiyo inamaanisha nini? Mbona unanijudge? Mbona unanijudge? Si mimi ndo na provide kila kitu.
Bro, accommodation ndio shida Nairobi, ndio inafanya ukae kae na yeye hapa ni gani? Huyu msichana
Huyu dem angekuwa anafikiria, angekuwa anasikia ati naenda nakulana huko nje.
ako mwache tu, ashakuwa tu bluntly.
So Comrades Flavour is saying that is accommodation the problem? Why you are staying or you are clinging to this lady? Or we can help you with other solutions. The guy's argument or answer doesn't provide enough evidence that he wants to leave her. So to some extent, he loves her. Excuse me.
Mami, endeni home basi. Nataka muende home.
Huyu dem hata nidanganya hapa tena ananipenda. Ananipenda wewe naenda
Si ashasema
Ona, niambia kitu yenye nataka.
nafukiwa huko nje. Hadi sijui na bust.
Just tell me what you want. Una make me. So she's can nimebeba mimba kwa nyumba.
Juu ungekuwa unanipenda hiyo swali unaniuliza sasa ungekuwa unaniuliza. Ungekuwa unaniuliza hiyo swali.
usiforce love mkubwa. Kama umesema anakupendia mechi, jikubali tu pale una belong. Ni mechi.
Arguments of Gen Z are so confusing.
Burudeni kama hajasikia. Unampendia nini?
Au sure am I huyu dem hajaniletea ugonjwa. Unajua sijui mwisho maana ilikuwa lini.
Hiyo unajua hawezi kuambia akikuleta, labda ujipime ama nikutafutie kicks.
So this, I mean, the way they are arguing back and forth, it seems like this is synonymous with Gen Z craziness. Yes, they are kids in love and so forth. But guys, get this right from me. This guy didn't love this woman. There are a lot of, I mean, gaps in his love. Okay, he couldn't, I mean, he agreed not to have a baby with this woman for 4 years. Then also, he doesn't cook for her. He just doesn't do anything to show that he loved her.
Juu sasa siko sure na yeye.
Mko na kids hapo ndani.
Sina kids. Unajua mimi ndo niko na kifungu.
So
Nipe simu yangu.
simu yako gani?
Hiyo simu yenye uko nayo.
Oh my God. So it's now time, it's now recovery time, recoveries.
Simu
So she wants to confiscate everything that belongs to her. In a way, she's signaling that the affair is over, the relationship is over, we are done. Each one to go their separate ways. Oh man.
I'm here to tell you right now, we don't care.
Ona, wewe utaniambia, unajua wewe umefika nacheka na wewe.
He couldn't let her go. Guys, shall we say he loves her? Or maybe he's scared he's going to lose a provider in Nairobi. Nairobi life is hard. So if you let your provider go, you'll be in deep trouble. Or is it because of love? Guys, tell me, did this guy love the woman?
Ah, mbona unanishika? Why are you touching me?
Kubwa. Accept tu.
Why are you touching me?
Na najua ni ngumu ku accept, si rahisi but accept. Mami,
Kwanza you are not grateful.
It's hard to accept the reality.
Really?
The man doesn't want the lady to go. Yeah, that type of patience, that type of persistence shows that maybe to some extent he loves her. Yes, if he didn't love her, he would have been mad. But he's also calm in his arguments.
Siko grateful sahi.
Mungu akupendi.
Mimi niko loyal. Ushainipata na demu mwingine ama tunatembea huko nje ama umesikia sifa ati niko na demu mwingine huko nje?
Wewe umesikia nimesema nini sahi? Umesikia nimesema nini sahi?
We,
Is that an argument?
Hujai cheat.
Ushainipata? Ah ah, ushainipata
Sasa mbona
haisaidii Ende,
nikicheat?
niseme ajai cheat? Mbona niseme umecheat na sija
no.
Ushainipata? Wewe ndio umepatikana, tumesoma messages sahi hapa una cheat.
Hapana.
Bro, nishakupata. Ni nini?
Ah, mtaagi kwa nyumba.
The fact that you were not caught
Endeni tu, mimi nimewacha.
Unajua nafanya
doesn't mean that you didn't cheat. So, excuse me, that argument by the guy that she did not catch him is not valid enough To completely defend himself. So he should come out clean if he did something wrong.
Are you going this way or this way?
So they are going separate ways.
Oh, kwangu ni
Baby.
Man.
So guys, I'm sorry if I say that the guy didn't love the woman.
Man.
It seems that he still love. But the word babe, to some extent, given the circumstances, shows that some pangs of love can still be found in this man for this woman.
My name
So let us give him credit on that.
Good morning.
Let us watch the rest of the clip.
My name
Hey, y'all, come look at this.
Seriously.
Okay, sorry.
Ama sasa ama hujaiona dem ako na matako inakushtua hivi?
Good morning.
Bana, hizo si matako bro. Huyu dem nampenda.
So the guy is saying, guys, is clearing the air.
Okay, my name is
Hizi ni gani zinaniletea?
Sasa umonge na
He's saying that, oh, guys, it's not about the features or whatever thing that this woman controls or is
My name is Caitlin
5 years of madness.
bestowed with. It is from the deepest heart that I love this woman. No matter the sin, no matter the errors she has done, I still love you. Do you still have men who have the same heart? It reminds me of the story in Judges, I think it's Judges 17 to 21, something like that, where we have a Levite. Yeah, there was a Levite from Benjamin. That guy really loved his woman. No matter how much she cheated on him, he continued to love her. I expect that love from you guys, especially the Gen Z guys. How are you guys? Thank you so much for being with me in this reaction.
Babe, tunaweza ongea.
Enda basi uongee na
See you in the next video.
mami, kama unampendea mechi endeleni tu, usimwache sawa, usimfukuze. Yo ushago si fiti.
Porque estaba la paellera agarrada, entremetida entre las piedras de Chipiona, del faro.
Mwana bro amepiga mechi hadi longi mtoshi vizuri, nikati hiyo kitu.
Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver la vende paellera.